Shani! We Shani! Makubwa.
Mwite, hoja ita umeitaka kidogo hivyo unasema hayupo, yupo.
Hayupo jamani, nimeingia mpaka huku ndani hayupo hata simu.
Muite, yupo ndani.
Shani!
Afadhali maana Shani mwenyewe hata hayupo. Asante Bwana Yesu. Shani.
He? Mungu wangu.
Huyu ni nani?
Ni nini hivi? Nashangaa mtu katoka huku kaingia huku ndani kachukua kuku katoka.
Ameiba au ni yeye?
Huyo anaonekana huyo ameiba kabisa huyu.
Au ni mamake Shani?
Ni mwizi.
Sasa sikia nikwambie, tuondoke hapa, sio tukaonekana sisi ni waizi. Tuondoke hapa, kama ni hela yako, pia mimi nitakupa hela yako. Kuna watu wengine na wadai huko, niende nikawadai. Nikuletee hela yako, ni mbali. Ila tuondoke, sio tukakuta hapa tukaitoa waizi. Kama ni hela yako mimi nitakutafutia, kuna mtu namdai nitamfuata. Nitakupa hela yako.
Ndio nipe hela yangu sio nije.
Bibi aliniambia dunia tambala bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira.
GCM Sound.
Ayo, Wizard.
James, vipi yule demu uliyesema unamfuatilia? Imekuwaje? Mbona hata hujaniambia?
Ah, yule dem bana nienda kuongea naye. Kifupi nilimtongoza nikamwelezea ninampenda. Lakini jibu hilo alinipa, amesema nimpe muda. Kwa naamini tukikutana atanipa jibu sahihi.
Ah? Mpe muda. Sasa yule demu anakuzingua. Anazingua sana na itakuwa hakupendi. Umpeje muda kama anakupenda anatakiwa angekwambia hiyo hiyo siku.
Sasa hawa ni wademu wa mjini. Hivi wewe mfano sasa wewe itokee umepata demu, umtongoze tu hiyo hiyo siku na wakubalie hiyo hiyo tu siku. Wewe utamuonaje? Utamchukuliaje? Sio kwamba naye hataki, anataka ila anataka tu kanipa kama muda ili niendelee kumfuatilia. Yajue kabisa huyu kumbe mtu ananipenda. Tunakumbuka kijijini kule tumemaliza darasa la saba, nusu ya darasa wote wasichana nisha switch. Sasa nije nishinde kwa huyu. Na mimi tukikutana lazima tu wewe mwenyewe. Na mimi nilikuwa nakupenda sana tu, nilikuwa nataka nikuzungushe zungushe. Ndio hivyo.
Au labda umeshindwa kutongoza. Labda kupiga vesi vizuri umeshindwa.
Mimi siwezi kushindwa. Wewe unanichukuliaje? Wewe mwenyewe si unanielewa?
Sema kama umeshindwa nikusaidie. Sinakumbuka kule kijijini nilivyokuwa na waziba pancha. Sema usaidie.
Huko ni kijijini, alafu huku ni mjini. Kwa hiyo pigo za kijijini na mjini tofauti. Huenda wewe pigo zao zikawa kijijini ila mimi ni mjini.
Wa! Tena mimi huku ndo zimeongezeka sasa zaidi. Yaani mimi ni fataki, ni noma.
Ah, basi wewe unaifuatilia ni nani hapa? Mbona hata sijawahi kukuona?
Mimi yupo nitakuonyesha. Sasa vipi kuhusu nguo? Ha? Nguo ulitoa wapi za kwenda? Au ulienda na haya madaso madaso?
Nguo si nilienda kumwazima yule jamaa ambaye tumefahamiana naye. Kwa naamini hata leo nikitoka hapa nitaenda nikamwazime nguo zingine ili niende kwa yule demu.
Sasa mfano akipita hapa akuta umevaa madaso madaso, sijui umeokota wapi, sijui kwenye jalala la wapi huko. Atakuchukuliaje? Si ndio kukataa mazima.
Sasa nguo si nitamwambia hizi ni nguo za kazi. Nitamwambia hizi ni nguo za kazi tu nimevaa. Kwanza mwenyewe hawezi kupita mazingira kama haya. Yule mtoto akishua yule, wewe unamuonaje? Au ikitokea amepita sana kusingizia hata wewe. Mwambie hizi nguo nimekuazima wewe.
Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia HITILAFU. Yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa HITILAFU. Kusoma kasoma ila
Prisi mwanangu,
Mama.
nadhani unatambua wewe sio mtoto tena. Unajua baya, unajua zuri.
Nisamehe kwa hichi kitu ambacho nitaenda kukuambia mwanangu. Nilikuwa nahitaji urudi kwa baba yako. Unanisikia?
Nakusikia mama.
Kwa sababu sitamani uone haya mambo ambayo yananitokea hapa. Najua ukienda kwa baba yako utasoma na utapata mahitaji yote ambayo unayahitaji.
Mama, sisi tulikuwa tutamani ya kwenda kule, maana tunateswa, tunapigwa. Isitoshe tunapigwa na mwiko, waya. Hatutamani kabisa kwenda kule kwa baba.
Natambua mwanangu, lakini kutokana na namna ninavyoishi sitamani ukae hapa. Sio kwamba nawachukia, nawapenda sana wanangu, na nilitamani hata msiondoke. Nilitamani tuwe pamoja, tule pamoja, tufurahi pamoja, ila nenda kasome, uje unikomboe mimi mama yako, na pia komboa wadogo zako. Unanisikia?
Nakusikia mama.
Kingine mwanangu, nakuomba utakapofika kwa baba yako, ule wadogo zako wapende, uwatunze, ili uje ufikie malengo. Unanisikia?
Nakusikia mama.
Mimi naomba uende ukajiandae ili niwapeleke.
Mama, mbona tumekuja leo na leo leo tunaondoka?
Mwanangu, sina namna, sio kwa nia mbaya, nataka tu uende ukasome. Unanisikia?
Nakusikia mama.
Nenda kajiandae.
Sawa mama, nimekuelewa.
Oh, mm, oh, oh, oh. Ugali na vinyama visamaki vya kurumangia, ulokuwa ukinipikia na vikumbukia, maneno matamu ulokuwa ukiniambia, huku unanisifia, sasa unanikandia.
Napenda sana watoto wangu na natamani kuishi nao. Nifanye nini ili nione watoto wangu karibu? Yaani watoto wangu wamekuja leo, wanaondoka leo, mimi ni mama gani?
Ulicho nacho kioni cha thamani, ila ukikipoteza nakumbuka vya zamani. Oh, ananitesa, ananionea bure.
Lakini unakosea sometime. Inatakiwa mtu yani ungeenda ulivyo, yani akupenda kwa jinsi ulivyo. Uhalisia wako yani akaujua. Lakini unaigiza maisha. Utakuja kufeli, usije kumlaumu.
Kuigiza maisha ndio kuwapata wasichana wazuri. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa naenda kuonana naye tena, napita kwa yule jamaa tena namwazima nguo naendako.
Haya, wewe nenda afu utaniambia itakavyokuwa, sawa?
Poa, kwa tumalizie kwanza msosi.
GCM Sound.
Wile. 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 Mbona mawazo sana, una shida gani?
Amna dada, niko sawa tu. Vipi, umefika saa ngapi?
Kwa muda wote nafika hapa na kuita, haunisikii.
Sawa, vipi huko ulikotoka? Mambo yamekuwaje?
Yaani huko nilipotoka leo, mambo niliyokutana nayo ni magumu. Nimetoka hapa nikakutana na rafiki yangu hapo, Naomi. Yule mama Samiri yule. Nikamwomba hata hela ya mboga, kwani anayo sasa? Hana. Na achana naye tu, nakutana na Teddy. Teddy kabidi nidanganye na mdai Shani. Sangapi asiniang'anie, mguu wake mguu wangu. Mpaka dukani kwa Shani. Kama Mungu tumefika pale Shani hayupo. Tumekaa pale tunaitaita tunaitaita, hamna mtu. Kaja tu mama mmoja kaingia zake huko dukani kwa Shani, katoka na kuku, tunamsalimia hata itiki. Akatoka na kuku akaondoka hapa, nikapata kisingizio nikamwambia sasa hapa cha kufanya ni kuondoka, sio tukaitwa waizi hapa. Maana Shani hayupo. Mtu kaja kaingia dukani kachukua kitu kaondoka. Nikamdanganya kuna mtu namdai huko nitamletea hela yake. Ndo akakubali. Ndo nimekuja zangu nyumbani hapa. Sina hata 50. Sasa sisi tunafanyaje?
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira.
Sawa. Unajua na mimi kama nilivyokuambia kwamba nitatoka kwa ajili ya kwenda kukutana na lecture. Tulifika tukakutana na lecture pamoja na wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo tukawa tumeongea mambo mengi sana, mengi mengi mno, na hasa hasa ikiwa ni kuhusu swala la mtihani ambao tunaenda kufanya hapo mbele. Kwa hiyo tukazungumza na lecture pamoja na wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kumaliza, tukatawanyika kwa ajili ya kurudi nyumbani. Lakini baada ya hapo nikaona ni vizuri mimi kuzungumza na madam, na hasa swala lenyewe ni kuhusu uchumi tulionao pamoja na maisha yetu kwa ujumla hapa nyumbani kama unavyoelewa. Kwa hiyo nikahitaji kuzungumza na madam. Kwa hiyo akaniambia basi ni vizuri kama tunaweza kuongozana mpaka nyumbani kwake kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Basi nikaona sio mbaya nifuatane naye mpaka nyumbani kwake. Kweli tukafika nyumbani, akanikaribisha vizuri, tukakaa. Tulivyokaa pale akahitaji kujua sasa nini hasa ambacho nataka kuzungumza naye.
Ehe, tumeshafika sasa. Umeniambia kuna kitu unataka kuniambia na kusikiliza, naomba uniambie.
Nilikuwa na jambo ambalo nilikuwa nataka nikuombe, na jambo lenyewe ilikuwa ni kuhusu mtihani ambao nakuja kufanya hapo mbeleni.
Nilikuwa naomba unisaidie angalau hata kuongea labda na viongozi au wewe mwenyewe kama unaweza kunisaidia ili niweze kufanya mtihani. Alafu nikishafanya mtihani nitaleta hiyo hela ya mtihani. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa kwako kuongea na wewe kuhusu hilo swala la mtihani. Lakini pia unajua maisha mimi ninayoishi pale nyumbani na dada yangu ni magumu sana. Kwa hiyo sasa pia nikawa naomba kama kuna uwezekano pia uweze kuniazima hata shilingi 3,000 au 4,000 kwa ajili ya pale nyumbani, kwa sababu toka asubuhi nimeondoka nyumbani sijala kitu chochote. Mchana sijala kitu chochote. Sasa hivi ni jioni, muda umeshaenda tena. Kwa pia nikaomba nikuombe na hilo pia, kama inawezekana unisaidie. Madam, tafadhali.
Siku zote nilikuwa nakusaidia na kujali, ukiniomba sijaacha kukusaidia hata siku moja. Ina maana ukaona au ukawaza kwenye akili yako, madam amegeuka kuwa shirika la msaada. Dada yako amekusomesha mpaka hapo ulipofikia. Ni wajibu wake kujua kwamba unahitajika kumaliza, na si mimi. Kazi ya walimu ni kuwafundisha nyie muelewe, lakini sio kuwasaidia sijui mahitaji yenu, sijui matumizi yenu. Kwani wewe ule usile inahusiana nini na mimi eh? Mimi nahusika na chochote kwenye swala lako la familia? Yaani katika siku ulizonikera, yaani leo umenikera sana. Yaani nimekutoa huko nimekuleta mpaka nyumbani nikijua unaniambia kitu cha maana, kumbe ni kuhusu kukusaidia. Na kuomba isijirudie tena.
Maneno matamu uliokuwa ukiniambia huku unanisifia.
Sawa madam, nimekuelewa. Pia niwe radhi sana kwa sababu haikuwa dhamira yangu. Kwa kama nimekukera, nimekukwaza katika hili, naomba uniwe radhi madam. Na kuahidi halitajirudia tena.
Kwaheri.
Kweli majibu yake hayakuwa sawa kwangu. Kwa ndio maana ukanikuta niko katika hali ambayo umenikuta.
Umemaliza? Hivyo una akili gani wewe? Yaani ukatoka hapa mpaka kwa madamu Ashura kwenda kumwambia eti oh dadangu sijui nini hatuna hela ya kula pale ndani. Hivi una akili wewe? Tangia lini mambo yetu ya huku ndani tukatoa nje? Au ndo umeanzisha wewe? Kwani unakuwa mjinga namna hiyo wewe? Mbona umekosa akili kiasi hicho? Yaani mipango ya huku ndani sijui tumekosa nini, unaenda kumfuata madamu Ashura unaenda kumhadisia. Unataka kuniharibia mambo yangu huko mtaani? Hivi unajitambua kweli wewe? Yaani ukatoka hapo unaenda kumhadisia kila kitu inamaanisha aha. Ulisikia kuna compassion. Ukajua umekutana na mzungu. Kwa vile mweupe ukajua mpata mzungu sana unataka kufadhiliwa. Sawa. Ngoja nikuachie akulipie hii ada ya mwisho. Kwa sababu si ndio umemuona kwamba yeye anafaa. Mimi sitakuwa na hela eh. Hasa atakulipia hiyo ada ya mwisho. Pumbavu mkubwa wewe.
Mtoto wa kiume mbea.
Lakini dada, mimi sikufanya kwa nia mbaya. Na wala mimi sikufanya labda kwa sababu labda, yani sijui hata nikwambieje, lakini mimi sikufanya kwa nia mbaya kabisa dadangu. Kama unavyoelewa maisha yetu humu ndani. Na wewe ulivyoondoka hapa nyumbani, mimi sikuwa na mawazo ya kujua kwamba labda unaweza ukafanikiwa au kutofanikiwa. Kwa sasa mimi kama mdogo wako ningefanya nini sasa? Ilibidi mimi nifanye hivyo. Kwa hiyo sikuwa mimi na namna nyingine ya kufanya. Sasa mimi nashangaa unavyonilaumu, unanipigia kelele dadangu, unanifokea.
Yaani wewe sio kwamba ukuwa na nia mbaya, wewe ni umbea unao. Unatokaje hapo unaenda mpaka tuseme oh nimetoka naye, nimekutana naye barabarani, akaniambia tu tukuongelee nyumbani mpaka hivyo wewe umeanza kuharibikiwa wewe. Unaanza tabia mbaya eh? Si ndio? Unaanza tabia mbaya eh? Umeona unakaribia kumaliza shule unataka kuwaiga wale marafiki zako, naona kitu kama hicho. Sijapenda tabia ulio nayo ni mbaya. Yaani usije ukatoa siri zangu huku ndani ukapeleka barabarani. Mipango yetu tunaipanga huku ndani. Tunamaliza huku ndani. Kwani kipindi chote nimekulipia ada miaka 3. Hii ya mwisho ndio unaona kwamba mimi nitashindwa? Au nimekwambia nitashindwa? Yaani wewe, yaani mimi natamani sijui nifanyeje. Mbona hakuna mjinga kama wewe kwa kinalimo jamani? Mchake gani mjinga namna hii? Eh? Maana waki soro no remboro. Hivyo najielewa kweli wewe? Sijui kuna mtoto wa kiume mbea mimi. Ndo mara ya kwanza nimeanza kuona. Sasa huo mbea wako nataka uniharibie mipango yangu. Wewe si unamjua sana nili? Huyu Madamu Ashura na JP wako karibu sana. Si unajua kabisa. Na ni kwa nini usimfuate basi hata mwalimu wenzako wa kiume ukaongea naye unamfuata yule mwanamke? Nishakwambia wewe, naona dalili za kuanza kuharibika wewe. Sasa zianze. Unajua kabisa. Sasa na nili ule rafiki yangu alikujaga hapa na ndio mpango wangu niliokuwa nimeupanga. Rafiki yangu ule Neila mke wa JP alinihadisia mambo yake huko nyumbani anaponyanyasika na nini na watoto wake. Nikasema hapa nitapanga kumuita JP. Nikishamuita nimuulize kuhusu mambo mke wake anayeongea kama ni ya ukweli. Hapo hapo ni mkope na hela, nikulipia ada yako ya mwisho. Alafu wewe unatoka hapa unaenda kwa Madamu Ashura kwenda kumhadisia. Na unajua kabisa Madamu Ashura na JP wapo karibu hivi. Sasa bora hata basi ungemwambia sasa JP mwanaume mwenzako. Ingekuwa hata angalau unajua wanawake walivyokuwa na umbea wewe. Hapo nishaanza kuniharibia mambo yangu sasa. Yaani hapo tu ombe Mungu Madamu Ashura simfikishie JP hicho kitu akajua. Akishajua tu sina hela ya kula huku ndani. Basi atasema huyu hata nikimkopesha hela hataweza kurudisha. Yaani sijapenda tabia yako, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Mtoto la kiume limbea, limekaa limbea limbea, ndio maana ningekwambiaga takutokea mwanzo wewe. Ungesoma kweli wewe.
Na samahani kwa hilo. Nisamehe sana mdogo wako. Kwa sababu pia mimi lengo langu si kukukera wewe. Kwa hiyo niwe radhi sana mdogo wako. Haitajirudia tena.
Yaani mimi nimekusamea, lakini yaani sitaki usikie tu kama hichi tena huku ndani. Yaani iishie hapa. Yaani hicho hicho nilichotaka kuongea ndio kio cha mwisho. Haya nimekwambia tu juzi umeruka nacho mpaka Madamu Ashura. Na ningekwambia kuanzia mwaka wa kwanza ungesoma kweli wewe. Hivi ungesoma kweli? Au ungeenda kutafuta kazi uache shule? Ona namsaidia dada yangu sijui mpande imeshuka. Wote nisaidia na nini? Hela za kwenda kuomba zinasaidia. Mambo kama hayo tuachie sisi, niachie mimi. Uwezi. Yaani wewe uwezi. Na isije kajirudia tena. Kuanzia leo iwe ni mwisho. Sije kasikia tena kitu kama hicho umekuja kutoka huku ndani watu jala, hatujala kwani unanyonya wewe?
Okay. Sawa. Nimekuelewa.
Sasa hapa nimekuja na sina hata mia hapa. Njaa zinauma, najua njaa zinauma. Sina hata mia.
Nimepambana nipambanavyo nimekosa. Kwa hiyo hapa sasa sijui tunafanyaje.
Ni sawa tu. Acha hata tukilala njaa siku moja sio mbaya. Kesho nayo ni siku, labda Mungu akafungua riziki, akafungua milango kwa ajili yetu. Kwa hiyo kosa siku moja sio mbaya, acha tulale tuna njaa, kwa sababu tutafanyaje sasa?
Ngoja mimi nikapumzike. Alafu nijue kesho nikiamka tunafanyaje tupate kula. Maana leo ndivyo imeshindikana kabisa. Ngoja nikapumzike nijue kesho tunafanyaje tupate kula. Najua tutakosa.
Sawa, hamna shida.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga.
Haki ya Mungu. Hiki kishiani jamani, kilikuwa hakili. Jamani yako kapaja maskini wa Mungu. Hayo mkawa mpumbavu wewe, uliniletea kele mbwa wewe. Lakini sasa huku kana sukari sukari. Kama hichi kitoto kilikuwa hakili. Ngoja kile. Maana kiliniuzi, yaani natamani nipige hata inyama. Wewe umeniuzi. Lakini usichana wako uliishia pale. Nilivyokikamata kwanza nilikifinya pale kwenye mlango. Eti rafiki zako anahisi ha, wewe. Na oh, mfupa jamani. Yaani majirani zao mmeagilia utumbo, vichwa nini, wanaona nina roho nzuri. Kumbe naogelea nyama ya mtu.
Bibi aliniambia dunia tambara bovu, binadamu hawana jema, ila nina subira, maana siku hazigandi, nizidi kumwomba Mola, maana yeye ndo mpaji. Ona kila nalofanya kwa ubaya, hawapendi kuniona mbele ninasonga. Ambona mapenzi yanatufanya vibaya, yule kapenda asipopendwa kutwa analia hitilafu, yule kapata ndoa ila kukosa mtoto imekuwa hitilafu, kusoma kasoma ila kupata kazi imekuwa hitilafu. Hitilafu. Kama kupendana walipendana wakashibana, hitilafu. Ila ugumu wa maisha umefanya umeachana, hitilafu. Hitilafu. Ili mwenzako asipate ukaenda kwa mganga, hitilafu. Tamani vya watu taikosa amani,